Huu mradi ulianza kwa utafiti wa shirika la madini GST, lakini ule mradi wenyewe ulikuwa umekwisha Desemba 31. Kwa kanuni za World Bank huwezi ukaanza mradi miezi 6 karibia mwisho. Kwa hapa kuna jitihada kubwa ya Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba fedha zinatolewa mradi uendelee. Sisi tumeanza Desemba wakati mradi ndo unafungwa ule wa World Bank. Kwa hiyo kulikuwa kuna jitihada za ziada msizozifahamu, Mheshimiwa Waziri amezifanya hadi tumefikia hapa. Hivi vituo viko vitatu. Kimoja kiko Ramgasa, hiki cha mfano, alafu kingine cha hapa na kingine kiko Chunya. Mnaweza mkaangalia maeneo mangapi Tanzania na dhahabu, lakini wamekosa vituo. Sasa serikali pia ina vituo vingine 7 vya mafunzo. Wale wakishajifunza wanakuja hapa kuangalia kwa vitendo, isipokuwa wale watanufaika yale waliofundishwa darasani. Nyie mlio karibu na vituo mna faida kuu, napenda ziseme 4. Hapa serikali itaweka wataalamu wa kudumu wa kutafuta miamba ya dhahabu. Watu wengi wanahangaika na wengine kutumia njia za kiasili kuweza kutafuta njia za dhahabu. Hapa mtakuwa na wataalamu wataweza kunisaidia kwenye kutafuta. Maana ukishapata mwamba mzuri unajua unavuna kwa miaka mingi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kwa wachimbaji wa mbali hawatakipata. Nyie mtanufaika nacho. Kwa hiyo ni kule kuamua kuwa karibu na wataalamu muweze kupata huo ushirikiano. Na wale walio na majaruba ya vat leaching, hapa kuna elution mliona mlioingia mle ndani, huduma hiyo itakuwa iko karibu. La tatu ni upatikanaji halali wa baruti. Mnavyojua wengine wanasafisha baruti kwenye mabasi. Hapa unaweza utapata baruti na utapata na mtaalamu wa kuweza kutumia kwa njia ya usalama baruti yako. Lakini kingine ni kwamba kutakuwa, mnaona kuna compressor hapo mpya, unaona, na nyingine zitaongezwa na shirika la STAMICO, watakuwa wanatoa huduma. Utakuwa na fursa kama mwamba wako ni mzuri, kwa vile maabara ipo, basi mwamba wako kama una dhahabu ya kutosha, sio lazima uwe na hela kukodisha hivyo vifaa. Unapata, unachimba, ukizalisha, mkichenjua hapa ndio unalipa deni. Kwa hiyo unaona huu ni msaada mkubwa sana. Mradi huu mkiutumia vizuri utabadilisha maisha yenu. Hilo tu ndio nataka kulizungumza. Sisi kama washauri elekezi tunajitahidi tuweze kukamilisha ili muweze kunufaika mapema iwezekanavyo. Huenda mwezi ule unaokuja mwishoni watakuja rasmi sasa wataalamu wa STAMICO tuanze kukabidhiana taratibu taratibu, kwa sababu kama mlivyoona sehemu kubwa ya kazi imekamilika.
Fedha hizi tulikuwa tunazigawa kama mikopo kwa watu, lakini serikali ilivyoingia ikakuta zile fedha wala haziendi kwa wachimbaji, zinakwenda kwa makundi ya watu wajanja wachache wenye mahusiano labda na viongozi fulani fulani. Unakuta mtu amepewa milioni 100 kama mkopo akanunue kompresa, matokeo yake hanunui chochote. Ukienda hamna kompresa, na ukienda kuuliza mliyempa hela yuko wapi, mnaambiwa alishahama. Mkifuatilia mnapata cheti cha kifo, mnauliza kaburi liko wapi, kaburi halionekani. Mheshimiwa Rais anataka fedha ziwaendee kweli, kama zimepangwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ziwaendee kweli wachimbaji wadogo. Kwa hiyo Tanzania nzima tukachagua maeneo machache ya kuanzia. Eneo la kwanza kama alivyoeleza hapa mshauri wetu mwelekezi liko Chunya Mbeya. Eneo la pili Lwamgasa, eneo la tatu hapa Katente. Wale wachimbaji mliokuwa mnahangaika kwenda kwa watu kule kubembeleza, nisaidie crusher, huduma hizi zote mtapata hapa. Wale ambao mlikuwa mnabeba kaboni zenu, unaenda kubembeleza mtu, unaenda unaweka kaboni zako, kesho yake anakubadilishia, wanaiba kaboni, anakuja na maelezo mengi, bakiza basambo haina hapo jisore kaboni. Hapa hakuna atakaeibiwa. Ni mradi wenu wananchi wa Bukombe. Leo mnapata mawe, ukipata mawe mahali pa kuyasaga changamoto. Tumeleta huduma hii hapa ili watu wapate hii huduma hapa hapa Katente. Na mimi niwaombe ninyi muone huu mradi ni wa kwenu. Mwenyekiti, huu mradi uone wa kwetu, na mheshimiwa diwani, ili wachimbaji wetu wabadilishe maisha yao.
Uwepo wa mradi huu sio tu utakuwepo, kuna watu watapata ajira hapa hapa. Hata kwenye ujenzi kuna watu wamepata kazi hapa, au umeleta watu kutoka nje? Wa hapa hapa wanapata mahali pa kufanya kazi. Hayo ndio manufaa tunayotaka ya kubadilisha maisha yetu. Na mimi nataka niwaambieni, kama kweli watu watajituma kufanya kazi, miaka 5 ijayo hii Bukombe mtu akija ataishangaa. Patakuwa mahali tofauti, kwa sababu serikali imeamua kuwekeza fedha zake hapo.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.